Mada niliyopewa ni nguzo za hija na wajibu za hija. Nguzo za hija ni kama darasa ya kwanza iliyotolewa ya shuruti za hija. Sharti na nguzo ni vitu vya lazima kwenye ibada yoyote. Ibada yoyote ile ukiambiwa kuna sharti, kuna nguzo, jua kwamba hivyo vitu ni vitu vya lazima ndani ya ibada hiyo. Visipopatikana ibada hiyo itakuwa haikukamilika. Tofauti yake, kwa nini zote kama ni lazima, kwa nini zina majina tofauti, hizi sharti, hizi nguzo? Tofauti yake ni kwamba sharti ni vitu vya lazima, lakini vinakuwa nje ya ibada, vinatakiwa vitekelezwe kabla mtu hajaingia kwenye ibada. Ili uingie kwenye ibada hii, ulazima ukamilishe 1, 2, 3. Haya ni masharti. Nguzo ni vitu vya lazima kwenye ibada ambavyo viko ndani ya ibada yenyewe katika utekelezaji wa ibada. Hii tu ndio tofauti ya nguzo na sharti. Ukiambiwa hii ni sharti, maana yake inatakiwa kabla ya kuingia kwenye ibada. Nguzo inatakiwa ndani ya ibada yenyewe. Kwa mfano, unapoambiwa kwamba sharti ya swala ni kuingia wakati mathalan, maana yake ni kwamba swala haiswaliwi mpaka wakati uingie. Kwa hiyo ni kitu kiko nje ya ibada yenyewe, lakini ibada haiwezi kutekelezwa mpaka kipatikane. Tahara ni sharti katika ibada, kwa maana kwamba katika ibada ya swala, kwa maana kwamba huwezi kutekeleza ibada ya swala kabla hujajitoharisha. Lakini ukiambiwa Suratul Fatiha ni nguzo katika swala, maana kwamba Suratul Fatiha inasomwa ndani ya swala. Kwa hiyo vitu vyote ni vya lazima, sharti na nguzo, lakini sharti ni nje ya ibada, nguzo ni ndani ya ibada. Sasa hizi nguzo za hija nitazitaja kama zilivyo na nitajaribu tu kueleza baadhi ya vitu muhimu vinavyoambatana na hizo nguzo, lakini sitotoa maelezo mapana kwa sababu naamini kwamba kuna kipengele cha namna ya utekelezaji wa hija. Hicho kipengele ndicho kitakuja kutuelekeza namna ya kuzifanya sasa zile nguzo ndani ya ibada, ile hatua kwa hatua mpaka unakamilisha. Na kama hicho kipengele hakipo, nitaomba uongozi wakiweke kipengele hicho, pamoja na kutaja sharti, nguzo, wajibu, kuwe kuna ile sasa namna ya kuitekeleza ibada, ikiwezekana hata watu wajeonyeshwe kwa vitendo, yani kwamba sasa tumefika ihramu, tunaanza sasa. Hapo katika ule utekelezaji utazikuta nguzo zinaingia, wajibu zinaingia, sunna zinaingia. Lakini hapa tunapotaja vipengele kimoja kimoja, mimi hapa nitataja nguzo tu, sitoitaja sunna, na sunna inaambatana na nguzo katika utekelezaji. Sasa itakapokuja kipengele cha namna ya utekelezaji wa hija, utakuja kuzikuta zote kwa pamoja namna gani zinavyokwenda. Nguzo ya kwanza ni ihram. Ihram maana yake ni nia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mashuhuri sana, ambayo hadithi hii ndiyo inayotupa ulazima wa nia katika ibada zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakika amali zote anazozifanya Muislamu mazingatio yake yanachukuliwa kwenye nia yake. Nia ikoje? Unapotia nia ya kutekeleza ibada, hapo ndipo unapojiweka katika mazingira yanayotakiwa sasa katika utekelezaji wa ibada hiyo, kwa sababu wanasema kwamba nia inatofautisha kati ya ibada na kisichokuwa ibada. Tofauti ya jambo la kiibada na lisilokuwa la kiibada ni nia, kwa sababu yako mambo mengine ya kiibada yanafanana na mambo mengine ambayo sio ya kiibada. Kwa mfano, tuchukulie swala la kuoga. Kuna uogaji wa ibada na kuna uogaji ambao sio wa ibada. Sasa utatofautisha vipi kwamba huu ni uogaji wa ibada, huu ni uogaji wa kawaida? Kinachotofautisha ni nia.
Mtu anapokwenda kuoga janaba anakwenda kufanya ibada. Mtu anapokwenda kuoga kwamba tu amelala ameamka, huyu anaenda kuoga tu josho la kawaida. Lakini anavyooga kwenye josho la janaba ambalo ni josho la ibada, ndio vile vile anavyooga katika josho hili jingine. Tofauti yake ni nini? Vipi hapa itakuwa ibada, hapa sio ibada? Tofauti yake ni nia. Kwa maana kwamba mtu anaweza akaenda pale Maka akaingia msikitini, hakwenda kwa ajili ya hija, akaona watu wanazunguka Al-Kaaba na yeye akaingia naye anazunguka, hakutia nia yoyote. Huyu hatohesabiwa kwamba anafanya ibada. Sana sana labda ibada atakayoandikiwa labda ni ile kuwepo msikitini, kwa maana yuko msikitini anasubiri swala na yuko na watu wanafanya ibada, pengine tu atapata vumbi vumbi lile la kheri kwa wale watu wanaofanya ibada, lakini yeye kwa sababu anazunguka tu, yeye hana ibada, ndio tofauti. Lakini aliyekwenda kwa ajili ya umra au hija, anapoingia kwenye tawafu tayari alishainuia ile tawafu kwamba inaingia katika ibada, anavyofanya maana yake anaandikiwa thawabu za ibada ile. Kwa hiyo nia ni jambo la lazima katika ibada ya hija kama ilivyo lazima katika ibada nyingine zote. Nia ya hija ni tofauti na talbia ya hija. Kuna talbia na kuna nia. Talbia ni kitu kinasemwa kwa ulimi. Nia ni kitu kinasemwa kwa moyo. Kuna baadhi ya watu, wakati mwingine watu wanatoa hoja kwamba mbona kwenye hija tunatamka nia au natamkaje nia? Anasema tunasema labbaik Allahumma hajja. Hapa huja, hii sio nia, hii ni talbia. Hii unaonyesha kwamba tayari ushaingia kwenye ibada ya hija kwa kutia nia yako. Sasa pale unamwambia Mwenyezi Mungu kwamba bwana, nimeitika ule wito uliotuita, ya Rabbi, mimi nimeuitika. Na unapambanua pale umeuitika katika sehemu ipi? Umeuitika kwenye hija au umeuitika kwenye umra? Kwa hiyo ndio maana ukuta mtu anayefanya kirani au anayefanya tamatu anasema, anayefanya kirani anasema kwamba labbaik Allahumma hajjan wa umra. Anayefanya tamatu anasema labbaik Allahumma hajja au umra, umra mutamatia ila alhajj. Naam, anaziitika zote mbili, lakini anayekwenda kwa ajili ya hija tu anaitika hija, anayekwenda kwa umra tu anaitika umra peke yake. Sasa ile ni talbia na sio nia. Nia unaitia moyoni kwako kwamba baada ya maandalizi yale ambayo mengi ni ya sunna, kuoga, kufanyaje, ambayo inshallah yatakuja kuelezwa, ushamaliza sasa, umekaa tayari, sasa unatia nia katika moyo wako kwamba sasa unaingia kwenye ibada ile uliyoikusudia. Hiyo ndio ihram. Baada ya kuingiza sasa hiyo nia katika moyo wako, ndio sasa unaitika, sasa unasema labbaik Allahumma hajjan na kuendelea, alafu inafuata talbia ile ya kawaida. Hii ndio nia ile. Na kuna vikorokoro vingi ambavyo vinaambatana na nia hii au na ihram. Mojawapo, kuna kitu watu wengi wana itikadi kwamba katika kuna sunna ya ihram ni kuswali rakaa mbili. Kwa maana kwamba mtu hatii nia mpaka aswali rakaa mbili alafu ndio atie nia. Na watu wanasema kwamba rakaa mbili za sunna ya ihram. Hakuna rakaa mbili ya sunna za ihram. Kilichopo ni sunna ihram kutiwa baada ya swala. Ni sunna kutia nia yako ya hija au umra baada ya swala, lakini hakuna swala maalum kwamba hii ni ya ihram. Kwa hiyo ukifika mikati mathalan, umekutana na wakati wa dhuhuri, una swali ya dhuhuri, baada ya dhuhuri unatia nia. Umefika mikati nje ya wakati wa swala ya faradhi, Pengine umefika saa 4 saa 5. Saa 4 saa 5 wakati wa suna gani? Duha. Unaswali duha, ukimaliza duha unatia nia. Kama kuna wale, kwa sababu sisi mikati yetu tunaipita tukiwa juu, sio? Kama uko kwenye ndege ambayo ina ruhusu kuswali na ni wakati wa swala, utaswali alafu utanini. Ikishindikana kwamba hamna nafasi ya swala, tia nia yako, hakuna ulazima wa rakaa mbili kabla ya ihram. Lakini kama umepita kwa mfano umepita kwenye mikati ambayo kuna msikiti na umepita katika mazingira ya kawaida na umefikia si wakati wa swala ya faradhi wala ya sunna, kuna sunna ya tahiyatul masjid, ni time yote ukiingia msikitini. Ingia msikitini, swala tahiyatul masjid, ukimaliza tia nia yako. Haya ni baadhi ya mambo ambayo nayakumbuka katika swala la nia, lakini tutakapokuja kuzungumza swala la namna ya utekelezaji wa hija tutayaona mengi ambayo yanaingia pamoja na swala hili la nia. Nguzo ya pili ni as-sa'yu baina as-safa wal marwa. As-sa'yu baina as-safa wal marwa, kule kutembea kati ya vilima vile viwili, kilima cha Safa na Marwa. As-sa'yu baina as-safa wal marwa, kutembea kati ya Safa na Marwa. Utembeaji huu ni utembeaji wa nguzo, ni nguzo katika nguzo za hija. Mtu anayekwenda kufanya hija ni wajibu au ni fardhi kutekeleza ule utembeaji baina Safa wal Marwa, si jambo la hiari. Lakini jambo hili lina baadhi ya vipengele ambavyo ni muhimu kuviangalia. Mtu ambaye anakwenda kutekeleza ibada ya hija kwa kuchagua mfumo wa tamattu, anafanya umra kwanza, alafu anatahallal, anatoka kwenye ihram, alafu anakuja kufanya haji. Maana yake mtu huyu atakuwa na sa'i mara mbili. Atakuwa na sa'i ya umra, atakuja kuwa na sa'i ya haji. Lakini anapofanya ifrad au anapofanya qiran, huyo mtu atakuwa na sa'i moja, kwa maana atakuwa na sa'i ya hija, kwa sababu kwenye ifrad inakuwa ni sa'i ya hija peke yake, kwenye qiran inakuwa ni sa'i ya hija na umra hiyo hiyo moja. Tamattu kama tulivyosema ni kuichukua hija na umra ukazifanya kwa pamoja, lakini kwa kuziachanisha, ukaanza umra ukamaliza, alafu ukaja ukafanya haji katika kipindi kile kile cha miezi ya hija. Kirani ni kufanya hija na umra kwa pamoja, zote umeziunganisha kwa pamoja bila kuziachanisha. Ifrad ni kufanya hija tu peke yake bila kuichanganya na umra. Kwa hiyo unapofanya tamattu una sa'i mbili, unapofanya qirani au ifrad una sa'i moja. Safa na Marwa kama alivyosema Sheikh Zuberi, kuna baadhi ya watu wanapata tabu mpaka wanafikia kuchoka ile ya kutaka kufa kabisa. Badala ya kutembea mara 7 anatembea mara 14. Yeye anaona kwamba kutoka Safa kwenda Marwa na kurudi ndio moja, alafu anaanza tena Safa na kwenda Marwa anarudi mbili. Hii kutafuta kujiua, hii sehemu ni mbali ile. Ni kwamba ukitoka Safa kwenda Marwa ni moja, ukitoka Marwa kwenda Safa ni mbili. Kwa hiyo unatakiwa utembee mara 7 kwa mtindo huo. Na katika vitu ambavyo ni muhimu kuvitanabahisha ni kwamba katika sa'i pale kuna swala la kukimbia katika zile alama. Kuna alama fulani za taa za kijani. Nafikiri wengi wetu hapa tumekwenda hija. Pale wanatakiwa kukimbia ni wanaume, sio wanawake. Wanawake hawana wajibu wa kukimbia, wala si sunna kwao kukimbia. Lakini sasa wakati mwingine tatizo linakuja, mama na baba wameshikana mikono. Sasa wanafika kwenye ile alama, wanafanyaje? Baba ataka akimbie, mama yeye kwake kukimbia si lazima. Sasa utakuta mara nyingi akina baba wanawaburuza akina mama wanawakimbiza.
Kukimbia pale ni sunna, si ndio shekhe? Wewe kama umemshika mama usikimbie bwana, wewe tembea tu. Yaani afadhali uache wewe kukimbia kuliko kumkimbiza mama, kwa sababu tena wakati mwingine kina mama watu wazima. Kwa hiyo wanawake, ukiwa huko peke yako, jua kabisa kwamba hii sehemu kukimbia ni wanaume na sio wanawake. Na hili ni jambo la lazima kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alilielezea hivyo kwamba aliwaambia masahaba wake, is'au fa inna Allaha kataba alaykumus sa'i, fanyeni sa'i kati ya Safa na Marwa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amewalazimisha, amewafaradhishia kufanya hiyo sa'i. Na tunafahamu kwamba historia ya sa'i ni kitendo cha mama yetu Hajar alipoachwa na baba yetu Ibrahim na mwanawe Ismail. Kuna mazingatio makubwa sana katika kisa hiki. Moja katika mazingatio ni kwamba yule mama aliachwa pale ikiwa Maka bado si mji, hakuna watu. Kaachwa peke yake yeye tu na mwanawe. Kwa huruma za uzazi, mzee Ibrahimu alivyomwacha mkewe na mwanawe, yani hakutaka hata kuzungumza nao kitu, aliwaacha tu na kuanza kuondoka. Mama yule wa Kiislamu akaamua kumuita mumewe, akamrudisha kwa mshangao kwamba kwa nini wanaachwa pale. Lakini kwa sababu ni mama wa Kiislamu anayejitambua, alimuuliza tu swali moja: kutuacha kwako hapa ni maagizo umepewa na Mwenyezi Mungu? Ibrahimu alivyojibu ndio, akamwambia basi wewe nenda, Mwenyezi Mungu hawezi kututupa. Na kweli Mwenyezi Mungu hakumtupa mama yule na mtoto wake. Na kisa kinafahamika kwamba sababu ya kule kukimbia, sisi tunavyokimbia, ni mama Hajiri alikuwa anakimbia kutafuta maji kwa ajili ya mtoto wake. Vile vilima kama tunavyofahamu, ukikaa sehemu ya jua kali kama maeneo yale, ukikaa kwa mbali kidogo unaona sehemu kama kuna maji. Mama anakimbia, anajua maji hapo, akifika kule hakuna maji, akigeuka huku anaona huku tena kama kuna maji, anarudi anakimbia mpaka akafikia sasa amechoka, zikawa zimetimia hizo mara saba. Lakini cha kushangaza akaenda akakuta maji yametoka kwenye miguu ya mtoto wake. Nafikiri mtoto katika kulia ile na kutapatapa ile kupiga piga ardhi, maji yametoka, na maajabu ya maji yale mpaka leo yapo. Sijui kama kuna kisima gani duniani ambacho kina muda mrefu kama kile. Kwa hiyo hatukimbii sisi tu kwa sababu ya kukumbuka kitendo cha yule mama, bali tunasema chimbuko la ibada ile ni kitendo cha yule mama. Lakini sisi tunafanya vile kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufanye vile. Na ndivyo ibada nyingi za hija ukiziangalia ni matukio yaliyotokea huko zamani kwa mitume mbalimbali, sisi tukawa tunatakiwa kuyatekeleza. Amri ya Mwenyezi Mungu ya kutaka sisi tutekeleze ndio ilifanya yale mambo kuwa ibada, sio kwa maana kwamba tu tunakumbuka Ibrahimu alivyompiga shetani mawe, kwamba Ibrahimu hapa alimpiga shetani mawe na sisi tukumbuke kile kitendo cha Ibrahimu. Tunafanya vile kwa sababu ni ibada tumetakiwa tufanye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maneno ni kama maneno aliyosema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn Khattab alivyokuwa anataka kufanya tawafu, kama tunafahamu kwamba unapotaka kufanya tawafu pale ni sunna kulibusu Hajarul Aswad ukipata nafasi ya kufanya hivyo. Umar kabla ya kubusu alisema maneno haya, akamwambia, wewe, mimi najua kwamba wewe Hajar al-Aswad ni jiwe tu kama mawe mengine, haudhuru wala haunufaishi, na lau tusingemuona mtume anakubusu na sisi tusingekubusu. Kwa hiyo kubusu kwetu sisi sio ile kwamba eti ukilibusu ndio madhambi yanafutwa, sijui kufanyaje ili imekuwa jeusi kwa sababu ya madhambi ya watu na nini. Tunabusu kwa sababu ni ibada, mtume katufundisha tubusu. Tunazunguka Al-Kaaba, sio kama wanavyosema watu wengine kwamba Waislamu ni washirikina, wanaabudu jengo la zamani. Hawa watu hawajui maana ya ibada ni nini. Tunazunguka Al-Kaaba ile kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuzunguke. Ni kama vile tunavyoingia msikitini. Si unaingia msikitini unasema Allahu Akbar, unaelekea kibla, unasoma suratul Fatiha. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye vile. Unapotoa pesa yako na unasema unatoa zaka, Kwa sababu Mwenyezi Mungu kakuamrisha kufanya hivyo. Kwa hiyo na yale tunayofanya katika hija vile vile ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufanye vile, ingawa tunafahamu kila jambo lina tukio lake. Nguzo ya tatu, ana al-uqufu bi Arafa, kusimama Arafa. Watu wengi wanapata tabu wanaposikia kusimama Arafa. Watu wanahisi kwamba ukifika Arafa wewe ni wa kusimama tu mpaka jua litue. Swala hapa ni kuwepo Arafa katika kile kipindi kilichotajwa. Uwepo Arafa, ufike Arafa na uwepo mpaka ile time ambayo wewe unatakiwa kuondoka. Lakini inaitwa ukufu kwa sababu pale Arafa kuna swala la watu kujitahidi katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna kusimama pale kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini pia unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu umekaa. Usijilazimishe kwamba wewe miguu yako mibovu mpaka usimame mpaka upate matatizo. Hapana, unaweza ukakaa chini, unaweza ukakaa kwenye kiti, unaweza ukakaa vyovyote vile. Kwa hiyo hii nayo ni moja katika nguzo za hija, kuwepo Arafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikika akisema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Maanake ukikosa Arafa umeshakosa hija. Na Arafa tutakuja kuona huko kwamba mtu anapoacha hizi nguzo ni madhara gani yanayotokea katika zile mubtilat alhajj, mambo yanayoharibu hija. Lakini Arafa inavyotakiwa ni watu waende katika kipindi cha mchana, yani kuanzia asubuhi baada ya salatu subhi, kukishapambazuka vizuri watu wanatoka wanaenda Arafa. Na anayeingia Arafa kabla jua halijazama anatakiwa kubaki Arafa mpaka jua lizame. Hapa kuna vipengele viwili vinaingia katika swala la kuwepo Arafa. Kuna kuwepo Arafa kwa maana ya nguzo, kuna kuwepo Arafa kwa maana ya wajibu. Nguzo ya hija ni wewe kupatikana Arafa katika ile siku ya tarehe 9 ya Dhulhijja, uwepo Arafa. Wajibu ni kubaki Arafa mpaka jua lizame, kama utaingia kabla ya jua kuzama. Kuna watu wengine, mtu anafika Arafa saa 6 mathalan, watu wakishaswali adhuhuri na laasiri, wakishamaliza watu wakapiga ubwabwa pale kidogo, sasa watu wanapumzika ili kusubiri jua lipungue, watu wasimame kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Wengine mtu alikuta anasimama dakika mbili tatu, afa anawaya anasema naondoka, nakimbia zahma, nakimbia mvurugano. Hii si sahihi. Maadamu umefika Arafa kabla ya jua kuzama, unatakiwa usitoke Arafa mpaka jua lizame. Lakini je, ukifika baada ya jua kuzama, kwa sababu inaruhusiwa, kwa mfano umefika Maka tarehe 9 Dhulhijja, lakini umeingia Maka, umeshushwa Jidda pale saa 1 usiku, tayari ni tarehe 9 ile ya watu kusimama Arafa. Usiseme kwamba watu washasimama Arafa washaondoka nishakosa hija. Unatakiwa moja kwa moja uende Arafa. Na ukifika Arafa ni kitendo kile cha kwamba umeingia tu Arafa, unaruhusiwa kutoka. Hakuna ulazima wa kukaa muda maalum ikiwa ni umeingia Arafa baada ya jua kuzama. Na wakati wa kuwepo Arafa unaendelea mpaka alfajiri. Kisha ingia alfajiri ndio Arafa imekwisha. Lakini unaweza ukaingia Arafa saa 1 za usiku, saa 2 za usiku, saa 3, saa 5, saa 6, saa 8, ili mradi tu uchunge wakati wa swala ya asubuhi kwa eneo la Maka au kwa eneo la Arafa inaingia saa ngapi. Ikishaingia swala ya asubuhi, muda wa Arafa umeshapita. Kwa hiyo kama hujaingia Arafa mpaka muda huo, wewe hija huna. Kwa hiyo tutakuja kuambiwa ukikosa Arafa unafanyaje kama ushatia nia yako, umeshafanya ihram na umefika asubuhi imeshapita, imeshaingia, maana yake Arafa umeikosa, nini unafanya ili kuweza kurekebisha hiyo ihramu yako. Lakini cha msingi ni kwamba ufahamu Kwamba ukiingia Arafa kabla ya jua kuzama huruhusiwi kutoka mpaka jua lizame. Na moja katika vitu muhimu sana ni kuhakikisha unakuwepo ndani ya Arafa. Arafa ni eneo maalum ambalo lina mipaka yake. Kuna baadhi ya watu kwa sababu ya ule msongamano wa watu, pengine amechelewa kupanda gari la wenzake, akatembea kwa mguu, akafika eneo la Arafa akakuta watu wamejazana, basi anasimama popote pale anapopata. Wakati mwingine mtu anasimama nje ya mipaka ya Arafa, na huyo atakuwa atasimama hapo mpaka magharibi, alafu Arafa hana na hija hana. Na alhamdulillah mipaka ile imewekewa, kuna alama kwamba hapa sasa unaingia Arafa ile. Kwa hiyo uvuke kile kibao kilichosema sasa unaingia Arafa. Na alhamdulillah kuna lugha zote pale ambazo ni lugha zinazofahamika na watu wengi. Na ukiendelea kutembea utakwenda kukutana na kibao kwamba hapa ndio mwisho wa Arafa, usije ukavuka. Hakikisha uko ndani ya mipaka ya Arafa ili hija yako iweze kukamilika. Kumbuka kwamba unatumia pesa nyingi sana kwenda Maka, lakini pia unahatarisha maisha yako na afya yako, kwa sababu ni sehemu inapatikana watu wengi, kuna hatari chungu nzima ambazo zinapatikana. Sasa unakabiliana na hatari hizo na kutumia pesa nyingi hizo, halafu uende halafu urudi sifuri, kwa sababu kweli itakuwa ni hasara, hakuna hasara baada ya hiyo. Kwa hiyo hakikisha unakuwa ndani ya mipaka ya Arafa. Hiyo ndiyo nguzo ya nne katika nguzo za hija. Yanayofuata ni mambo bakia. Nguzo ya nne ni tawaful ifadha. Samahani. Nguzo ya nne ni tawaful ifadha. Tawaful ifadha ni tawafu ya hija, tawafu ya lazima katika ibada ya hija. Tawafu hii ni tofauti na tawafu alwadai. Tawafu alwadai, tawafu ya kuaga, ni wajibu wa hija, sio nguzo ya hija. Kuna tofauti katika hija kati ya nguzo na wajibu. Hii tawafu ifadha isipopatikana hija hakuna, kama vile Arafa, kama vile ihram, kama vile tawaf, kama vile sa'i. Sasa tawafu ifadha hii, akina mama wanapata tatizo kubwa sana katika hili la tawafu ifadha, na ndio kunakuja maswali mengi sana kwamba je, inawezekana, inaruhusiwa kisheria mtu kutumia njia za kitaalamu kusimamisha ada yake ili asiweze kupata matatizo na nini, na mashehe wanayatolea ufafanuzi maneno haya yote kwa ajili ya mama awe salama, kwa sababu ikitokea hii, yani akitokewa katika siku na ada yake kabla hajafanya tawafu ifadha, ni tatizo kubwa sana. Kwa kuna kauli nyingi za wanawachuoni ambazo zinaelekeza katika upande wa mambo ya dharura, lakini kimsingi ni kwamba mwanamke wa Kiislamu akiwa katika ada yake haruhusiwi kuhiji, yani kufanya tawafu ifadha, kwa sababu tawafu inafanyika msikitini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba at-tawafu sala, tawafu ni swala, isipokuwa tu katika swala hii tunaruhusiwa kuzungumza. Swala ile ya kawaida haturuhusiwi kuzungumza, lakini kwenye tawafu, ingawa tawafu ni swala, lakini tunaruhusiwa kuzungumza. Kwa hiyo akina mama wale ambao bado wanapata ada wanaruhusiwa kutumia matibabu ambayo ni salama, hayadhuru afya zao, kuzuia hali zao zile ili wasiweze kuingia katika siku zao, ili wasipate matatizo. Lakini tawafu wadai ambayo tutahitaja katika wajib hii, ikitokea mama amepatwa na ada yake na safari imefika, anaweza kusafiri na wala hakuna matatizo, kwa maana kwamba hii itaanguka. Kwa hiyo ijulikane kwamba tawafu hii ya hija ambayo tunaitekeleza baada ya kupiga mawe, Tunapotoka Arafa tukaja Muzdalifa, tukalala pale Muzdalifa, asubuhi tukaamkia Mina, tukapiga mawe, tukanyoa au kupunguza. Kinachofuata ni kwenda kufanya tawaful ifadha. Sasa tawafu hii ndio tawafu ya hija, ndio tawafu ya lazima. Baada ya tawafu hii tunaporudi Mina, tukaja tukakaa pale zile siku mbili au tatu, halafu tukarudi Maka kwa ajili ya kujiandaa na safari za kurudi majumbani, ndio kunapatikana kitu kinaitwa tawafu alwadai, tawafu ya kuaga. Kwa sababu katika mafundisho ya Mtume ni kwamba mtu anatakiwa kitu cha mwisho kukifanya mtu aliyeingia Maka ni kufanya tawafu katika nyumba ile, katika Al-Kaaba. Kwa hiyo tunayoizungumzia sisi ni tawafu ile ya hija na sio tawafu alwadai, ndiyo tawafu ya lazima, na hii ndiyo nguzo katika nguzo za hija. Ama wajibat alhajj, au tusimame kidogo kama kuna maswali kwenye nguzo na nini, kabla hatujaingia kwenye kipengele cha wajib, tuulizane inshallah ili tuweze